Lakini pia nilikuwa naomba uniwie radhi kwa ile siku ambayo nilikukalisha pale ufukweni bila kutokea.
Ah, usijali kaka, wewe ondoa shaka, sababu mimi najua mlojipata nyinyi mnakuwa mna mambo mengi, haswa kama wewe Tajiri Matula.
Ah, ni kweli. Lakini nimekuita hapa nitamani kujua kuwa msimamo wako uko vile vile au umebadilisha?
Nawezaje kubadili msimamo ambao unanipelekea mimi kuwa tajiri? Ah, kiukweli hata kama ingekuwa ni ndoto, eti nimelala nikaota kuwa nimebadilisha maamuzi ya kuwa tajiri. Ah, baada ya kuamka serious, ningeikemea vikali sana hiyo ndoto. Tajiri Matula, mimi siwezi kubadilisha maamuzi ya kuwa tajiri na kutafuta wewe kila kukicha kwa sababu nataka pesa. Nimeuchoka umaskini kaka, nadhalilika mimi. Serious nakwambia ndugu yangu.
Ah, okay. Nimependa hii. Na vipi kama utagundua kuwa ili uweze kuwa tajiri mwili wako unatakiwa ukae kwenye kaburi na nafsi yako iweze kubaki duniani?
Ha? Sijakuelewa Tajiri Matula. Yaani hapo maana yako ni nini hapo?
Maana yangu ni hii. Ngoja nikupe stori fupi tu ambayo itakupa mwanga na kunielewa nini namaanisha. Hapo zamani kulikuwa na mfalme. Huyu mfalme alikuwa na mali nyingi sana. Siku moja aliweza kuwatangazia watu wake kuwa anataka kugawa nusu ya mali zake, lakini kwa masharti. Na hayo masharti yalikuwa magumu sana. Na miongoni mwa hayo masharti ni kutoa vitu ambavyo wanavyovipenda au watu wanaowapenda. Na kwa wale ambao walikuwa hawana watu ambao wanaowapenda, walitoa utu wao kama kafara. Na waligawanyika makundi mawili. Kuna watu ambao walikubali hayo masharti na kuna watu waliyakataa hayo masharti. Hawa ambao walikubali waliishi maisha mazuri sana, lakini hawa ambao walikataa waliishi maisha magumu lakini yenye amani. Sasa kama ungekuwa wewe ungechagua upande gani?
Ah, kaka Matula, mbona jibu liko wazi sana eh? Yaani mtu huwezi ukawa na pesa alafu kakosa amani. Ni kitu cha uongo sana, kwa sababu unaweza ukawa na mwanamke mzuri sana ukampenda naye akakupenda pia, yaani kiufupi mkapendana sana, lakini mwisho wa siku kama una pesa hauna maokoto, huyo mwanamke lazima akuache kaka, na utaangukia katika kukosa amani. Eh,
Sasa mimi utajiri wangu unatokana na biashara haramu. Wewe utajiri wangu unatokana na chama. Na iko chama ndo kinafanya mimi niwe hivi tajiri. Sasa nitakupeleka katika iko chama. Na baada ya kuingia katika iko chama utapewa masharti. Na ukitimiza hayo masharti unakuwa tajiri.
Tajiri Matula, yaani masharti chama.
Anyway, tukutane kwenye wakati wa kwenda kwenye chama.